Walimu wengi wanaishi kwenye majumba ya kiza.
Eh? Walimu wa madrasa
Walimu wengi wanaishi kwenye nyumba za kiza.
kwenye nyumba za kiza.
Chumba kwa mwezi 7,000.
Oh.
Na hatulalamiki.
Ashe.
Sasa mimi si ndo nakueleza, si ndo mwalimu mwenyewe.
Kwa hiyo walimu wengi wa madrasa
Wanaishi kwenye majumba ya kiza. Ukiona mwalimu kaka kwenye nyumba ya umeme, kuna mafriji, tizama nyuma itakuwa kuna mtu kidogo, au ana jambo, labda ana genge, anauza mapera au anauza samaki, hivyo.
Kwa nini unasema hizo asilimia kubwa walimu wa madrasa wanauza samaki na magenge?
Si ndo maisha sasa, si ndo mtaji wenyewe? Ndio maana wewe peleka barua kwa binti. Anataka kuoa, usiolewe walimu wa madrasa wana njaa, wanachelewa maisha. Kweli sisi tunachelewa. Mimi hapa umeona mimi nimeshapeleka barua za walimu wenzangu wa madrasa, nimefukuzwa. Ambia shekhe, shekhe bwana wewe tunakujua lakini hatukupi mke. Walimu wa madrasa tunajua hali zao. Awali mpaka waende kwenye hitima. Kuna na
Sheikh Hija, unafanya kazi ya madrasa kwa muda mrefu sana. Lakini pia huwa kuna advantage zake. Kwa upande wako, faida ambayo mtu mwingine hata ukimwambia kwamba bwana mimi nafanya kazi ya madrasa lakini faida yangu nimepata 1 2 3, hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa muda mrefu usipate faida. Tuambie tu hata kwa uchache kile ambacho umekipata kutokana na huu ualimu wa madrasa.
faida za usomeshaji wa madrasa, kwanza faida yake ni hii ni ilmu ya, hii ni dini ya Mungu. Kwa hiyo faida kubwa ya usomeshaji wa madrasa ni kutarajia thawabu nyingi, malipo kutoka kwa Mungu. Ndio faida kubwa hiyo. Na sisi tumekatazwa kuacha kusomesha dini ya Mungu.
Okay.
Tumeambiwa sisi, man taallama alqur'ana khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu nyinyi wote ni yule mwenye kuisomesha ile Qur'ani, yani maneno dini ya Mungu na akaisomesha, yani ndo mbora wenu. Mbora wenu khairukum man taallama alquran, mbora wenu nyinyi ni yule mwenye kuisomesha Qur'ani alafu naye akaisomesha. Kwa hiyo sisi faida kubwa tunatizama malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo umesema kitu kimoja, ukiwa maalimu, ukiwa shekhe, yani unasomesha madrasa, hauonekani mbora kivitu. Unajua kwa nini? Kwa sababu dini hii yenyewe, dini inataka watu walipe.
Yenyewe inataka watu
Dini walipe, yani watoe gharama zao.
okay.
Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijara, ni kuelekezeni biashara. Yani Mungu anatuambia sisi ni kuelekezeni biashara, biashara ambayo itakuokoeni na moto. Ni biashara mzuri sana hiyo, kwa sababu sisi haya maisha yetu si yanakwenda yanapita. Sasa baadaye tutaenda kuonana na Mungu. Sasa Mungu anasema ni kuelekezeni biashara, biashara mzuri sana itakuokoeni na moto. Kwanza tuuminuna billahi, muaminini Mungu.
Okay.
Sawa eh? Alafu watujahiduna fi sabilillahi, hiyo biashara yenyewe ipiganieni sana dini ya Mungu, biamwalikum. E bana, hiyo aya Mungu kasema watu wapiganie dini kwa mali.
Kwa mali.
Watu watoe mali, watu watoe mali, biamwali wa anfusikum, na wengine watoe nafsi. Nafsi ilokusudiwa hapa, matajiri watoe pesa, sisi mashehe tusomeshe.
Matajiri
Watoe pesa, sisi mashehe,
msomeshe.
halafu sisi mashehe tutoe nafsi. Nafsi ndo tuwe tuna kabia ya kusomesha. Nafsi zetu ni kule kusomesha.
Msomeshe.
Kwa hiyo dini ili iende vipatikane vitu viwili, ndugu yangu, asikwambie mtu. Dini ili iende vipatikane mali na nafsi. Yani watu watoe mali, wengine watoe nafsi. Mashehe tusomeshe, matajiri watutizame sisi.
Na matajiri wanawatizama.
Ndio maana mashehe wengi, shekhe nakwambia neno lingine, mashehe wengi omba omba.
Ashe. Omba.
Kwa nini omba omba?
Atatoka hapa, jamani, mimi msinione hivi, mimi kule mwenzenu nafanya kile. Mbe anaomba tu apate hela.
Kwa hiyo anaeleza maelezo mengi, kumbe anatoka
Siana cha kujikimu. Lakini haimaanishi walimu wote walipwe. Natoa mfano. Kwa mfano kama najitolea mfano mimi, kila mwamba ngoma uvuta kwake. Umeona huku kwetu Kwembe, angetokea tajiri mmoja awe anafanya hivi kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, awe kila mwalimu wa madrasa huku kwetu, sisi huku tunajuana, walimu wa madrasa tunajuana huku Kwembe, Mbezi, Kibamba huku sawa, twajuana.
walimu wa madrasa. Mpo kama wangapi kwa haraka?
Sijajua ratiba lakini
100 anafika.
hatufiki 70, 50, 70 tunaweza tukafika.
Amfiki.
Sawa eh? Awe anapeleka mchele kwa kila shekhe kilo 10. Yaani kila mwalimu wa madrasa anapeleka mchele kilo 10, unga kilo 10, sukari kilo 2, maharage, sijui njugu mawe, sawa eh? Ngano. Haisaidii, lakini inapunguza ule ukali wa maisha. Sasa yule mwalimu, unajua sisi walimu tuna kitu tunaitwa kukinai. Yaani sisi tuna tabia kukinai moyo. Na ndio maana hata wanawake kuolewa na walimu wa madrasa ngumu sana, kwa sababu mwalimu, wewe mbona ufanye kazi lakini umekinai? Yaani tuna tabia ya kukinai.
Kukinai ukimaanisha
Kukinai, kulizika. Roho inauma kwamba sina nyumba, sina kiwanja, lakini kakinai kwa sababu bwana ya Allah nafanya kazi ya Mungu, lakini bwana Allah anajua.
kazi ya
Ile inaitwa kinaa. Na sisi tumeruhusiwa fakilu kullu dhil iriswi ghaniyu kullu mayaqina, ndo tunachukulia neno hilo. Yaani sisi tajiri yule mwenye kurizika na moyo. Hasa na bwana acha tukinai, lakini roho inauma ndani kwa mpaka sasa tunasomesha, una nyumba, una kiwanja nini. Walimu wengi wanaishi kwenye majumba ya kiza. Walimu wengi wanaishi kwenye nyumba za kiza.
walimu wa madrasa nyumba za kiza.
Chumba kwa mwezi 7,000.
Oh.
Na hatulalamiki.
Ashe.
Sasa mimi si ndo nakueleza, si ndo mwalimu mwenyewe.
Kwa hiyo walimu wengi wa madrasa
Wanaishi kwenye majumba ya kiza. Ukiona mwalimu kaka kwenye nyumba ya umeme, kuna mafriji, tizama nyuma itakuwa kuna mtu kidogo, au ana jambo, labda ana genge, anauza mapera au anauza samaki, hivyo.
kwa nini unasema hizo asilimia kubwa walimu wa madrasa wanauza samaki na magenge?
Si ndo maisha sasa, si ndo mtaji wenyewe. Ndio maana wewe peleka barua kwa binti. Anataka kuoa, usiolewe walimu wa madrasa wana njaa, wanachelewa maisha. Kweli sisi tunachelewa.
Wamama wanasema mnachelewa maisha.
Wakamwambia
Iliwahi tokea labda mwalimu wa madrasa ameenda kuposa binti akafukuzwa na kazi yake ambayo anaifanya.
mimi hapo umeona mimi nishapeleka barua za walimu wenzangu wa madrasa, nimefukuzwa. Anambia shekhe, shekhe bwana wewe tunakujua lakini hatukupi mke. Walimu wa madrasa tunajua hali zao. Awali mpaka waende kwenye hitima, kuna kitu tunaitwa hitima sisi. Au mpaka waende kwenye madufu. Kweli hawaoi. Kweli hawaoi.
Ulikataliwa.
Tukarudishwa.
Karudishwa.
Kwa sababu ya ile hali. Hali tunasema kwenye media hii matajiri watizame dini.
Lakini Waislamu ni matajiri wengi sana.
Ndugu yangu pale alisema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, alisema Mwenyezi Mungu itakuwa vyepesi ngamia kupita kwenye nini? Kwenye tundu la sindano. Yaani ngamia ushamwona yeye? Ushakumwona ngamia?
Namuona.
Sasa anawezaje kupita kwenye tundu la sindano? Ni vyepesi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalume wa Mungu. Yaani Mungu ndo kasema maneno hayo, tajiri ni ngumu sana kwenda peponi. Yaani vyepesi kupita ngamia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kwenda wapi?
Unavyomuona ngamia anaweza kupiga kwenye tundu la sindano.
Kama sasa nikuulize, kidole chako kinaweza kupita?
Akipita. Akipita.
Kwa ugumu huo matajiri wengi wanakwenda motoni. Mimi ninasema leo hapa, huo matajiri wengi watakwenda motoni, ila wale watakayebadilika.
Kwa ugumu.
Wako matajiri watakwenda peponi, lakini katika 100 wanaweza kwenda 6. Kwa sababu Natoa mfano Ili darasa si umeliona?
Umeliona hiyo?
Ili darasa na huo msikiti ni wa gorofa huo, yani wa rosheni moja moja, si umeziona hizi? Kajenga mtu mmoja tu.
Eh?
Majengo haya yote haya mmoja tu, hakumchangisha mtu yote na hakufilisika.
Kajenga mtu mmoja tu. Hakufilisika.
Hakufilisika. Bahati nzuri huyo bwana amekufa.
Oho.
Mungu kamchukua.
Alikuwa ana hela kiasi gani?
Najua Mungu.
Alikuwa tajiri.
Inawezekana. Na alikuwa anakuja hapa anatuambia siku nyingi, anatuambia mmeniona mimi, alikuwa Muhindi.
Okay.
Na wataja Wahindi wenzao, kashakufa. Na ninamtaja kwa wema, alikuwa anaitwa jina lake la ajabu, alikuwa anaitwa Dr. Chale.
Dr. Chale. Okay.
Huyu alikuwa Muhindi. Alikuwa anachanga huko na matajiri wenziwe, naona mwenyewe alikuwa anasema kajenga, na sio huyu tu, kajenga madrasa nyingi, kajenga hizi tofali kalaza, msikiti wa gorofa huo, madrasa hizi nyingi.
Muhimu.
Kwa hiyo matajiri umeona kama huyo aliyofanya, Mungu kamchukua na Mwenyezi Mungu huyo kashambariki kwenda tena yuko vizuri tu. Mwenyezi Mungu yule ampe kheri hapa duniani na akhera. Matajiri wapo lakini hawaitizami dini. Wapo matajiri wanaoipiga, wanaotoa kwa ajili ya Mungu, lakini si wengi.
Si wengi.
Mimi na bwana mmoja nilimfuata baada ya darasa hili, kuna darasa tunajenga kubwa liko chini kule. Bwana wewe usitupe pesa, njoo kule utizame, nipigie picha. Nikapiga picha ile darasa nikampelekea. Tuna kida huko tuna darasa lakini ni dogo. Sasa watoto wengi, lile darasa ni dogo.
Okay.
Sasa kuna eneo huko limetolewa na wale wenye mji wa Waislamu, wametoa eneo pale. Sasa tunajenga darasa liko kwenye linta sheu mwaka wa 4. Nilimwendea yule nikamwambia, bwana mimi bwana nataka ukanifunikie lile. Basi chukua namba, mwaka wa pili huu.
Mwaka wa pili.
Na ana pesa sio za kawaida, na simu hapokei.
Akiona simu yako tu.
Hapokei.
Okay.
Kwa hiyo dini inataka mambo mawili, watu watoe pesa, wengine watoe nafsi. Sasa umeona kama mimi, yani nisomeshe alafu nikatafute pesa, inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Sasa ile dini imekuwa ngumu, mashehe wanapata tabu, waalimu tumekuwa maisha yetu sio mazuri sana sana. Sasa kwanza we mwandishi, toka ulipotoka mpaka ulipokuja umepaona palivyokuwa mbali.
Yaani mbali. Okay.
Utaratibu wetu ndo huo. Kwa hiyo nawahusia mashehe wenzangu wasiache kusomesha dini, lakini watafute njia mbadala ya usomeshaji wa dini. Na tunawahusia pia matajiri wa Kiislamu wenye uwezo, kila mwisho wa mwezi wawe wanatupitishia japo japo unga kilo 10, mchele. Walimu wengi sisi hatuli ugali, hasa mimi sili ugali, wali mimi siupendi ugali.
Unakula nini?
Ugali chakula gani? Shekhe usipende kula ugali, si hatutaki kabisa, ila kwa kuadhiki ndo tutafanyaje?
Walimu wengi wa madrasa hampendi ugali.
Hatupendi ugali. Sio chakula kizuri kile.
Sio chakula kizuri.
Japo wengine wanasema hawa, lakini sisi mchele.
Ni mnataka mchele tu.
Nimekumbuka yuko shekhe mmoja namtaja kwenye media hii.
Naye hapendi ugali.
Yeye alikuwa ikifika kila mwezi wa Ramadhani alikuwa anatuita walimu wa madrasa. Tulikuwa tunaenda pale tena lile kumi la mwisho lile. Alikuwa anatuita walimu wa madrasa. Tunakwenda pale tunachukua mchele kilo 10, unga kilo 10, tena yule alikuwa ngano kilo 10, sukari kilo 5, nini zile alikuwa anaweka tende na pesa. Japo si nyingi, lakini 30 30 anaweka kwenye bahasha. Bwana yule shekhe Mwenyezi Mungu amdumishe, ampe kheri.
Hajaifilisika. Hajaifilisika.
Hajawahi filisika. Sijajua hivi sasa, lakini hajawahi filisika. Hajawahi filisika. Alikuwa yuko hivyo kila. Kwa hiyo sisi ilikuwa karibu, yani Ramadhani lile kumi la mwisho mpaka inafika Idi, tulikuwa tunafurahi sana. Manake Idi inaingia ndani una mchele, una ngano, bwana, una sukari 30 ipo, japo haimei, lakini ilikuwa inapunguza machungu, tukawa tunafurahi.
Okay.
Tena ilikuwa kila mwaka. Vipi kama itafanyika kila mwisho wa mwezi?
Sio mpaka watoe pesa, ile chakula, kwa sababu maisha ya walimu wa madrasa yamekuwa ugumu kwenye chakula.
Chakula tu.
Chakula.
Na penyewe walimu wa madrasa mpendi ugali. Mnapenda ubwabwa. Mchele.
Mwisho ndugu yangu,
Unahisi kwa nini nyinyi mnapenda mchele tu?
ndo chakula ambacho tumechagua kiwependwa kwetu.
Kiwapenda walimu wa madrasa wewe.
Siku wa ugali hatuli, ugali twala mchana. Yani mchana ndo tunapenda tule ugali.
Mchana.
Ugali sana.
Kwa mfano kama wewe hapa unapenda kula nini?
Mimi ndugu yangu, umeona hivi naongea nawe, wiki ya pili sijala ugali.
Wiki ya pili hujala ugali.
Sijala ugali.
Ni mchele tu.
Wali, ndizi, mboga ndo hivyo sasa.
Na nini? Mboga zake.
Mimi mpenzi sana wa samaki.
Oh, wa samaki. Wewe mtu wa Mtwara nini au?
Samaki hapana, mimi ni mtu wa Rufiji.
Okay, wa Rufiji, Mdengereko.
Mimi ni mtu wa mimi Mdengereko.
Mdengereko. Oh.
Piwa kabisa, baba mama.
Wote. Ndio unaongea sana.
Mimi Mdengereko, asili yetu tunapenda sana samaki. Kwa hiyo
Kule kuna mitu mitu eh?
kuna mto pale, pana mto wa Rufiji.
Okay, mtu wa Rufiji.
Penda samaki sisi. Kwa hiyo waalimu twapenda. Na lengine ukiacha kazi ya usomeshaji, mimi ni dereva.
Dereva?
Dereva wa gari.
Dereva mzuri kabisa.
Dereva mzuri kabisa.
Unaendesha magari gani? Makubwa madogo?
Magari madogo.
Madogo.
Naendeshaga watu, bwana shekhe, nina safari yangu nipeleke. Uaminifu. Ule uaminifu ni yuko mama mmoja nilikuwa na muendesha. Ule uaminifu. Muendelesha ananipa riziki kwa siku, alikuwa ananipa mimi 30. Kawa alhamdulillah inaziba.
Okay, inaziba.
Tena nilimwambia kabisa, bwana wewe kazi yangu mimi unajua usomeshaji. Kwa hiyo ni saa 10 alfu kama saa 12 nampeleka sawa. 8:30 9 ananiambia wewe nenda kasomeshe.
Kasomeshe.
Nenda na gari mimi nita.
Nitajua sasa.
Umeona? Au nenda. Kwa hiyo jioni saa 10 niko darasani mpaka saa 12, namfuata saa 2 3 4 narudi nyumbani. Kwa hiyo usomeshaji. Ya, na pia ni driver.
Okay. Okay. Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na semea hilo. Walimu pia tu tunaweza tukasomea hiyo tufanye vitu vingine, lakini sio mwalimu wa madarasa ufungue genge.
Eti mfanye vitu.
Mwalimu wa madarasa usifungue genge.
Usifungue genge. Alifai.
Kwa genge?
Genge lina hela.
Inawezekana kwa mimi sijawahi kuuza hilo. Lakini nilikuwa naambia tu bora wafanye kazi nyingine za dua na udreva at least, sio kufungua genge la njugu, sijui kuuza nyanya nini.
Sawa.